Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo nimekuandalia. Sasa maji yakimwagika hayazoleki. Na ikiwa wewe ni mtu mzima, kuzuiliwa kutoongea inakuwa vigumu. Sasa penye imefika, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameamua kumsomea mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto peupe na kumwambia kwamba yeye hakuna yule ambaye atamtisha kwamba atamtoa kwa kiti ambacho anakishikilia cha unaibu rais, kwa sababu yeye alichaguliwa na Wakenya na hakuchaguliwa na rais ama mtu mmoja, ila tu alipewa nafasi kama kiongozi na Wakenya walioamka mapema asubuhi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kabla niendelee, nataka kushukuru wale ambao mnanisupport kwa kutazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na Mungu azidi kuwafungulia milango ya mibaraka. Na wewe ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu mkubwa na kupembeleza ukaweze kusubscribe. Kuna kidude kiko hapa chini kimeandikwa subscribe. Kama chako kinakuonyesha kimeandikwa hivyo, bonyeza hapo ili uwe subscribed. Na ukimaliza kuna kengele kiko kando, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wakati wowote ule ambao nitakuja hewani kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Unaweza share kanda hii kwa grupu moja ama mbili za WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kuinuana. Mungu azidi kuwabariki katika jina la Yesu. Karibu katika uchanganuzi wa kisiasa siku ya leo, na usisahau kulike kanda hii ili tukaweze kusonga mbele pamoja. Hayawi hayawi huwa. Leo Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais katika taifa letu la Kenya ameamua kumsomea rais peupe na kumwambia kwamba yeye hakuchaguliwa na rais, ila tu alichaguliwa na Wakenya na hakuna yule ambaye hatamtisha ili kumng'atua mamlakani. Maana unaelewa kwamba sasa hivi sahihi zaidi ya 260 zimekusanywa na mswada wa kumng'oa mamlakani Rigathi Gachagua utawasilishwa katika bunge la kitaifa juma lijalo ili Gachagua aende nyumbani kwa madai ya kutomuheshimu rais, kuwa na ukabila na mengine mengi. Lakini leo Rigathi Gachagua alikuwa akiongea na wananchi katika eneo la Mwea, kaunti ile ya Kirinyaga. Nataka kuyanukuu yale ambayo aliyoyasema. Naomba tu nisome vile Gachagua alisema. Nilichaguliwa na Wakenya na sio rais. Mimi na rais tulichaguliwa pamoja kwa tikiti moja na Ruto. Ruto alichaguliwa nikiwa. Kama singekuwa pale, rais hangechaguliwa. Ikiwa rais amechoka na kura za Mlima Kenya, atuambie. Tulimchukua kama mtoto wetu, tukampigia kura. Anastahili kuacha kuambia wabunge Kututoa kwa ofisi. Statement ya Rigathi Gachagua inaonyesha kwamba kubanduliwa ama pendekezo la kubanduliwa kwake afisini ni suala ambalo linaendelea kushughulikiwa na mkubwa wake ambaye ni rais, na kumwambia hangechaguliwa pasipokuwa na yeye mwenyewe kama Rigathi Gachagua. Watu wa Mlima Kenya wakamchukua kama mtoto wao, wakampigia kura. Lakini ikiwa amechoka na watu wa Mlima Kenya, ajitokeze wazi peupe hadharani na kuambia, mimi kama rais nimechoka na Mlima Kenya, na asiwe anatulia tu wakati wa bunge wanahakikisha kwamba wanafikisha mswada katika bunge la kitaifa. Rigathi Gachagua naye amedai kwamba wabunge wale ambao waliweka sahihi za kumtoa afisini waliweza kupewa pesa milioni 5 ili kutia sahihi yake chini ili kupitisha pendekezo la Gachagua kung'atuliwa mamlakani. Kulingana na mtazamo wangu, Rigathi Gachagua amechoka kutulia na kunyamaza. Leo aliamua ayaseme yake yote ili Wakenya wajue ni nini kile ambacho kinaendelea. Kumaanisha katika serikali huenda hakuna kuelewana kati ya rais na naibu wake. Kuna tofauti ambazo zinaendelea kati ya viongozi hawa wawili. Point number 2. Rigathi yeye mwenyewe amesema hakuteuliwa ila tu alichaguliwa kwa sababu Wakenya walimpigia kura Rais Ruto akiwa na Gachagua. Hiyo inamaanisha hawa wawili walipigiwa kura na hakuna yule ambaye hatamtoa mamlakani. Ndio maana anasema hakuna yule ambaye hatamtisha kwa sababu yeye alichaguliwa na Wakenya. Ikiwa wanataka kumtoa katika kiti ambacho anakishikilia kwa sasa hivi, Wakenya walioamka asubuhi mwaka 2022 wamtoe, wala sio wabunge ambao wanapewa kitu kidogo ili kumkosea heshima na kumng'atua mamlakani. Na amesema haendi popote kwa sababu yeye alichaguliwa kama naibu rais. Swala hili la kisiasa, hii si mara ya kwanza tunashuhudia tofauti kati ya rais na naibu wake ama msaidizi wake. Sijui kama katiba ingebadilishwa tuwe na kiti cha rais pasipokuwa na kiti cha kusaidiwa kama naibu rais, kwa sababu yale ambayo tunaendelea kushuhudia, hata yule ambaye atasimama kiti cha urais hatakuwa na confidence ya kutosha ikiwa watamaliza vizuri miaka 5 ama 10 afisini wakiwa salama salimini na yule ambaye walichaguliwa pamoja. Tulishuhudia haya katika serikali iliyopita, na sasa hivi kabla ya muhula wa kwanza kukamilika wa miaka 5, ni miaka 2 tu imepita, lakini yale ambayo tunaendelea kushuhudia sisi wa Kenya tunashangaa. Ombi langu katika uchanganuzi wa siku ya leo, tuweke siasa kando, tulete maendeleo, tutimize ahadi zile ambazo tulizotoa kama viongozi wakati tulikuwa tunachagua ama wakati tulikuwa tunatafuta kura kutoka kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya wamechoka na siasa za kila siku. Unapoamka unapata siasa hii inaendelea. Hii inamaanisha tutaendelea kuwa katika siasa na tusifanye chochote.
Ikumbukwe kuwa Wakenya wanaendelea kutoa ushuru wakiexpect maendeleo ambayo sasa hayatakuwa wakati tofauti inashuhudiwa kati ya viongozi hawa wawili ambao ni wakubwa katika taifa letu la Kenya. Na kama kuna tofauti ya hawa wawili, rais ajitokeze ili atulize makali, atulize mawimbi. Ikiwa ni ukweli kuna haya yanaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua yeye ameyasema yake yote. Tuna expect maybe Rais William Ruto naye ajitokeze aseme yake, kwa sababu yeye ndiyo mdozi. Kufikia hapo ndio natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Hayo ndiyo niliweza kuandalia na nitaendelea kuwafahamisha mengi katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ikiwa unatazama and you have not subscribed, I'm requesting you, I'm not commanding you, it's a request, I'm begging you to consider subscribing to our YouTube channel, Omokenya TV. Hit the subscribe button that is down here. Press on it. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications the moment I upload that video clip on this YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook platform. That is the only way we can continue supporting each other and growing together as Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.